Karibiana wakiwa wamelewa, wakishalewa na mbegu imelewa, wanazaa watoto matahira. Ndio maana wanakwenda uchi watoto, ni kwa sababu ya makosa ya wazazi, ni kwa sababu ya makosa ya wazazi. Wanakwenda kujamiana, kumbe wamelewa, na baada ya kulewa wanazaa mtoto aliyelewa. Kuna watoto wamekunywa pombe kwenye matumbo ya baba zao. Anazaliwa mtoto chizi. Ndio maana unaona mtoto anavalia suruali hapa. Walilewa tumboni, mbegu ya baba yake ililewa ikaharibika. Mama vivyo hivyo, usitegemee kuzaa mtoto mwenye akili. Ndio maana vitoto vya kike ni vimalaya, vimezidi na umalaya kwa sababu ya shida moja iliyotoka kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Leo sasa uwe kizazi kipya, umjue Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu anasema zipo siku zinakuja, siku za hatari, ambazo katika siku hizo hata kuwepo mtu atakayeweza kukimbilia mlima umwangukie, nao mlima uweze kumwangukia. Hata kuwepo hata mmoja hawezaye kukimbia hasira ya Bwana, maana dunia yote itakuwa imeharibika. Siku moja nikaangalia mama mmoja, bomu likapigwa, badala ya kunyakua mtoto akanyakua kuku. Amekimbia, amefika mbele kuangalia, akidhani kwamba alinyakua mtoto, kumbe alinyakua kuku. Yahitaji ngoko, wahitaji mwana. Sasa ndio maisha ya leo hapa.